I'm new to love.
Sijui kuna ukiwa in love. This is the first time actually, maybe kama the times when I was away, maybe, but I would say you knew to this. Mbona unataka kupeleka hii relationship to another level? Unangoja nini? I was not okay, sikuwa nacheka juu ulikuwa slapped. I was just being amazed venye huyu dem anafikiria, venye ana convey information. I just need clarity. You behave kama unataka kubembeleza. She's the baby girl.
Tuko na 24 hours kwa siku. What these guys see ni maybe 20 to 30 minutes. Hawajui mi nikilala wanafikiria nini. It's not like I don't want life with Hindra. Hakuna mtu anaweza kataa hiyo opportunity. Unaona? I've even seen kwa comment section watu wakisema, oh, you fell for a boy. I'm not going to ask for time anymore, but I'm going to ask for. Hey guys, hi family, welcome to my YouTube channel. Okay, yeah, I know you don't want to see me right now. I know you hate me. I know you have all those words for me, especially in the previous video on comment section was crazy. Everyone was like, Faustine this, Faustine that. But it's life. Siwezi punish mtu because amesema kitu fulani. And okay, I didn't send my bro kuongea na Hindra, first of all. Yeah, mi sikukutuma. Me myself nilisema I don't want to meet with her because I knew what was going on kwa akili yangu, unaona. But anyway, guys, welcome to this video. We always do this to update you and tell you what is happening, because if you don't post, you won't know. And like I always say, you are my family. Even though naweza kuwa siku nice sahi, but maybe later utaona kenye nilikuwa nafanya was making sense. Yani itakam ku make sense. That is what I think. So we are here. Nimesema let me just do an update video for you. Augustine ako hapa. Talk, bro.
So kuna mambo mengi yamekuwa yakiendelea na umesema huko ni tuma, ni ukweli huko ni tuma. The whole thing ilikuwa Hindra ali reach out Ken, akamrequest kama tunaweza meet mi na Ken.
Also, it was not even about me, it was about the two of you.
No, actually, so uliona kitu alienda kufanya nini?
Oh, nice.
Uliona kitu obviously, so you were not picking her calls, si ndio? Ati juu she slapped you.
Yeah, because I don't think if a girl is supposed to slap.
Acha nikwambie kitu moja, mtu tu anaweza kupiga juu ya ama anaweza kupiga kofi juu anajaribu ku force sense, like yeah, sometimes unajua inabidi juu mtu akupenda hawezi kufanyia kitu kama hiyo.
Ati to wake me up, chenye alisema. Yes, actually someone told me mtu msichana especially kikupenda anaweza kufanya anything.
So yeye alikufanyia hivyo juu anakupenda, unaona? Juu unaona kama ni mtu mwingine angekuwa anakuforce, like she has money, she has everything that she wants.
And I'm not there for the money and everything that she has.
Wait, okay. So ukiona akikuchase ama ukiona ile mapenzi yako nayo kwako, unafaa tu okay, from my side venye mimi naona hiyo ni kitu genuine. Juu si, I know the slap.
The slap. So una support wale wenye walikuwa nasema Hindra, you could add another slap on the left cheek.
No. Me, okay, unajua naona ikifika ni mali inataka kuwa violence, hiyo niko totally against. Unaona? And mali mlitoana mpaka mkafikishana mkapigana kofi, we actually don't know.
And that is what I don't want, violence. Because everything has been all about auntie amekama amedui.
Okay.
You know, I want peace, bro. Okay?
But ebu jiulize kama wewe as a man, hii story yote inakupea headache.
Yeah.
Alafu yeye ni mwanamke, unampatia headache, alafu na family unampatia headache. Unaona? Hebu imagine she must be so strong ku handle the you and her family. Juu unajua yeye akikuja, mostly akikuja kwako, maybe sometimes you end up kukosana, anarudi akiwa amejam.
Umeona? Kama sasa the other day, so kila mtu alienda akiwa amejam. Hebu imagine yeye maybe alitoroka kwa nyumba akijuanga, acha niende kwa mtu napenda, maybe atani keep busy kidogo, atafanya atani zini kukua na yeye, nitakaa na yeye, alafu kidogo ni at least ni sahau yale ambayo anapitia nikiwa pale na watu wa nyumbani. Alafu akikuja anapatana tena na makasiriko yako. You know, for a woman hiyo ni very very tough.
Unajua ile siku Yes, I know, but unajua ile siku alichukuliwa na Mercedes Benz hapa hivi. Okay? For me, I went back to my place. You know what guys don't know is what always happens behind these cameras. Because tuko na 24 hours kwa siku. What these guys see ni maybe 20 to 30 minutes. Hawajui mi nikilala wanafikiria nini. It's not like I don't want life with Hindra. Hakuna mtu anaweza kataa hiyo opportunity. Unaona? I've even seen kwa comment section watu wakisema, "Oh, you fell for a boy, not a man. Nipe hii chance." Like watu wengi wanataka hii chance.
Alafu unaiachilia tu.
For me, acha kuniekea maneno kwa mdomo. For me, what I respect about Hindra ni ile kitu aliona kwangu yenye mi hadi sikuwa nimeiona. Okay? So it's not like I'm useless. Okay? I just need that thing yenye naitisha. Hata sahii sitasema juu mtasema na bo nayo. Unajua ni nini?
Peace of mind maybe.
Time.
Time. Lakini ngoja.
Mtu akisikia nikiitisha time atauliza, "Faustine, time miezi." Okay, kuna watu wanasema hadi we need to
Lakini hebu nikuulize.
have sex, get kids, whatever.
Lakini nikuulize. Unangoja nini? Mbona unataka kupeleka hii relationship to another level? Unangoja nini? Hii time ni ya nini?
Hii time.
Yeah. Yenye unaitisha. What are you working on? Ndio upewe hiyo time ujue yenyewe, you want to do this and this before this. Alafu pia kama ni kitu yenye mnaweza fanya wewe na yeye, do it. Lakini si ati atoke mahali anatoka juu. Actually anatoka mbali. Si unajua kutoka hapa mpaka Runda, okay, it's a distance, unaona?
But anakuja na gari, remember.
Yeah, na hiyo okay, hata kama anakuja na gari.
Analetwa na gari in fact.
But okay, lakini anatoka mbali anakuja kukutafuta, unaona? Hafai kufanya ni hafai kurudi akiwa upset.
Na mimi si eti najiona mzuri sana juu maybe ati alinipenda ama alinichagua. Okay? It's only that for now nobody will understand me. Sawa?
Lakini umekuwa ukisema for the last 4 months.
Hakuna mtu atanielewa sahi. I'd rather choose not to disrespect anyone but to remain silent. And it's not like I'm weak. Sawa, it's just my own way of dealing with things, handling things. Maybe hiyo ndo kitu inaweza kuwa weakness yangu. I choose to take a lot of time to decide ama to do something. Unaona? But at the end, mi ndo najua results zitakuwaje. Like, let me not do things right now because of Faustine fanya hii, Faustine do this. Maybe because I want to please people. Tunaambiwangwa, be real.
Okay.
Don't be perfect. Sawa? I don't want to be perfect to people right now. For I love that girl, okay? I love her. And again, not for what she has, not for the background, not juu alitoka UK. I just love her. Juu, yani ile design nilianza kumpenda, ilikuja natural. Si ati mimi nilienda nikamtafuta ama nini nikamuona. The way it started and the way it's going on, because the more I interact with her, the more I love her.
So mi naona,
Okay?
but mi naona aje, like sometimes ukiwa na yeye, okay, maybe kuna time hatukuangi na yeye kila saa mkiwa na yeye, unaona? But nikiwatch zile video naona sometimes you, okay, hii si, I'm not accusing you, ni I just need clarity. You behave like kama unataka kubembeleza, she's the baby girl. Like unajua unakuanga like you have terms, unaona? Like you have to put in my terms first. Like tukiachilia ile time yenye mnataka na kila kitu. Now talking about kitu inaendelea kwa familia yake na wewe, unaona? Obviously the family doesn't want you, unaona?
And you know, family is very important here. Hata kama I'm not marrying the family.
Okay, but
Kuna vitu zinaitwa blessings, sawa?
okay, kuna extended family Na hii basic family yenye ni nuclear, unaona?
Apart from that,
So if you nini Indra's dad is okay with you having his daughter,
And how will I know that he is okay?
ashikupigia simu akakwambia no, the only person, okay, unajua,
Ajaipiga na ajaipiga pia kusema like you can.
but let me tell you something. Lazima hii kitu kwanza iende to another level mpaka ifike mahali unajua as long as hujakubaliana na hii mapenzi yenu na Indra, she won't take you to kwa baba yake. Lazima kwanza muagree. Mkienda kwa baba yake, obviously mnaendea kitu kama inaitwaje, mnaendea kitu kama blessing ama kujuana sasa more. After kujuana yenu na agreement zenu na Indra zimefika mahali zinafaa kufika, then now that's when unafanya ndio sasa Indra anafaa kupeleka kwa mzazi wake, unaona? So the aunties do not matter. Mi ile kitu naweza kwambia sahi, try to fight if you want her ama love her ama you want to be with her the rest of your life. Try to understand her, jua zile shida anapitia, alafu jua venye mtasaidiana, juu it's not all about love. Kuna vitu zingine pia tunaangalia, like how are you supportive to her, umeona? Ukimsikiza akikuja maybe anataka maybe umpatie a shoulder to lean on, unaona? Alafu akikuja hapa alafu anarudi akiwa upset. I know vitu zingine hazifai ku happen. For a fact ni you new to this, unaona?
New to what?
Love, mi sijui kuna ukiwa in love again.
I'm new to love.
Sijui kuna ukiwa in love. This is the first time actually, maybe kama the times when I was away maybe, but I would say you new to this.
No, I'm not new to love, guys. I've been there. I know what love means.
Yeah, but okay, kama ulikuwa unafanya chini ya maji sawa, but mimi sijui kuna ukiwa in love. I've seen you with girls who are just friends but not girlfriends, umeona? So maybe you do not know how to react ama behave ukiwa kwa nini, kwa mtu unapenda, and it's okay. Ni venye unafaa tu kufungua tu roho, alafu umpatie chance, umueleze venye how you feel, then msaidiane ku grow your love pamoja. If you feel ni kama sasa mtu anafaa kufanya aje, nini nini, yeah.
Who sent you here?
Nobody send me. Of course, you know I always want the best out of you, unaona?
Okay, I saw your video with her.
Alafu kaenda akaiedit na akapost. Actually, the video was meant to be like ilikuwa kama message. She wouldn't write ama call you and alafu akwambie nini nini. So she decided to do a video that was personally intended to be a message sent to you, umeona?
Shida yangu ni moja. Wachana hata na hizo vitu zote. She mentioned, no, you mentioned about her slapping me. Na ulikuwa unacheka. So I was like, ni nini ilikuwa inakufurahisha hapo? That I was slapped.
No, I was not okay. Sikuwa nacheka juu ulikuwa slapped. I was just being amazed venye huyu dem anafikiria, venye ana convey information, like yani ni msee ako persistent, like ako so persistent, unaona? Like unaona kama kuna mtu ungefanyia hivyo, ungemwambia maybe sometimes maybe anakuja na kutafuta, unakuja na upset, hata irudi tena. But hata akifanya mistake, she's always apologetic. Ataenda ajifikiria, aseme yenyewe nimefanya vibaya, so atakuja back akwambia aje, "I'm sorry for I did this and that." Alafu na mna solve vitu zenu, hiyo manini inaisha, unaona?
Okay, for me, hata kama slapping, hiyo slap ilikuwa to wake me up, it didn't sit well with me. Sawa.
Okay.
That's why mi siko post hiyo video. Nilisema, okay, wacha ikae. But kwenda kwa channel yake napata amepost video akisema venye alinislap, akiapologize na akiambia. Then I was like, that's why nilipost. I had to post it. Unaona? So ikabidi the next day nimepost yangu pia.
But okay, after the nini, after the slap, did anything change in you?
Hakufaa kupost,
Kuna venye ulifeel ni kama sasa hata love imepungua?
but okay, see,
No, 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 no. Answer that.
Faustine amebembelezwa sana.
Hey, answer that.
Ken, shut up.
Kama Faustine huwa anafurahia akibembelezwa.
I swear.
Azi, mimi si ati huwa nafurahia nikibembelezwa walai.
Maana
Unaona? Mimi wanataka mtu anipeleke pole pole. That's my weakness. Let me say that.
niko na swali.
Uliza.
Mbona una keep on kumpush away na anakuja na still uonyeshi any change, hata kumpea motisha ama moral eti uko pamoja na hata kama hii situation zingine ziko katikati?
That is what I always do.
Kazi yako tu ni kwenda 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 kwenda.
Si ati kwenda. It's not like siku zote akikuja mi humwambia go, okay?
Alafu guys, let me tell you something.
Alafu before the aunties
Umse amelelewa kama last born. So we sometimes have to understand him.
sasa okay, tumelelewa wangapi?
Okay, we grow so when tulikuwa last born.
Sasa unataka useme mimi ndo nilikuwa last born?
I'm older than you.
But I was not given that last born treatment.
I know you are a man. Hakuna mtu alikuwa anapatiwa nini special treatment. We were all raised equally. But again, you have that notion in you like mi ndio last born for the longest time.
Unajua wakati dema aliwahi huyu jamaa kofi, ni ucheka, ni usikia kucheka by the way, na nilifurahia tu at least. Msiamuke.
Unaona sio mi peke yangu.
Okay, so Ken ulikuwa unafurahia.
Mi sikufurahi.
So when ni ule una support watu wenye walikuwa wanasema niongezewe kofi.
Sasa unajua sasa hata unajua hata kama unakataa kitu ama unakataa msee, usikatae na hiyo design ama
Yeah.
Gani? Ye ndo alifanya ifike hiyo point.
eti kwenda.
Kwani before tuanze kurecord tulikuwa tunaongea tu vizuri.
Nimemuuliza swali.
Ken alikuwa hapo, okay?
Okay.
Ken alikuwa. So mimi nikaona hatuelewani, sawa? Nikamwambia Ken, washa kamera at least. But
Hapana, udem alikuwa anajaribu kuelezea Faustine. Faustine yeye amekauka. Ule demu yake feel like huyu jamani kama akili yake yuko hapa. So nafaa nirudie kwa line.
Akaamua Ndio nimemuuliza swali. What changed after the slap?
Sasa unafikiria nini? Ama umekasirika tu, umejikasirikia kwa roho, umejikaukia.
Mapenzi ilipungua.
I feel nafikiria vitu mingi sana.
But love ilifade.
First of all, I sometimes feel like it wasn't to wake me up. It was just to,
Disrespect you.
yes.
Hakuna disrespect hapo.
Actually, hapa kuna disrespect, yeah, nini.
Cheki. Unajua nini udem?
Okay, ni sawa, you can control your anger issues. Hata kama nimekuprovoke to an extent yenye una feel like this man,
Wewe ulikuwa unafaa visu, ulikuwa unafaa visu. If I was a girl, if I was in Ravini, wala ni visu bro. Juu udem ako na issue zingine kubwa. Ana expect wewe ndio the only shoulder yenye ana kneel kwako, anaweza
Yeah.
and I totally understand.
egemea kwako. At least wewe ndio unaweza mchange mood.
If you understand, hawezi kuwa anakuja hapa akiwa amekasirika kutoka kwao alafu anarudi the same ama anarudi akiwa more upset.
I think I did a lot to make her happy that day.
Okay.
I was even ready to cook for her.
Ni mara ngapi umewalk away? Ni mara ngapi umewalk away unamwachanisha tu?
I guess once.
Once.
And that's in,
Ni once. I don't think ni once.
Si once.
Ni kama mara mbili hivi. Alafu she has a heart. Kuna msichana hawezi rudi.
Ujamaa alitake time kutoka airport, sawa? Mimi nikasema ni sawa, labda mimi yenyewe jo siwezi ingililia hapa, siwezi nego. Msee kutoka airport amekaa amereject hiyo dem, bado dem amemfuata hadi wa leo. Sasa hii ni mwezi ngapi?
you know, I also feel like you guys don't understand me.
Leo ni John.
Nakaa na nyinyi but hamnielewi.
Okay, si story ya kuunderstand, I swear.
It's not like I'm rejecting that girl,
Hapa.
Okay, we understand that.
okay?
Mi kitu naona ni you're trying to inaitwaje? Ni kama una sabotage ile the love uko nayo kwake, unani ni kama unaogopa kumuonyesha ama kuleta hiyo love ionekane.
Ama tuseme una
And why is that?
I don't know, when unafaa kuto fear of what?
Fear.
fio
Yeah, alikwambia aje the other day?
You know, right now nimegain a lot of courage because hata kuna msee alinipigia akaniambia, Faustine, I'm a lawyer, so usiseme una lawyer, I'm here for you. Hizo ndio vitu zinafanya at least nimeanza kufeel
zi, lakini unajua
Wewe unaogopa sana.
I have what it takes.
okay, unaona msee akisema pale kwa comment section una kama mtu mimi naweza msupport.
Sana na
Unajua wewe hakuna words zenye umetoa kwa mdomo yako zile zenye ziko machua zimekomaa za kupea indrapo kufanya achieve.
Why will you say that?
Sawa? Umekuwa ukiact like bro, ni kama ile nyinyi watoto kato ile tio mami atanipiga alisema tusifanye hivi, tusifanye hivyo ndo una act.
a boy.
But acha nikwambie kitu moja.
Act mature, face your dem, mwambie hivi na hivi na hivi, sawa? Wacha kumkataa.
Sijai mwambia nampenda.
Unamwambianga lakini sasa
Sijai mwambia nampenda.
Actions. Actions. Okay, what do you do?
Like, so pia nyinyi mna support like we have That is what you guys want.
No, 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 no. Ah, hiyo ni mambo yenu nyi wawili.
Hiyo cheki.
Action gani mnataka sasa?
The action ni ile naona akikuja maybe amesumbuliwa huko na familia, akikuja at least treat her with care, nini nini, alafu make sure akirudi amerudi akiwa happy.
I always do that akikuja.
Naona at least anajua at least nitaenda ni share this and this to Faustine, atanisaidia kufanya nini, ku get well.
Eh. Eh.
Lakini akikuja hapa anarudi akiwa amekasirika, that was not even guy, eh?
Agasi, hebu muulize mbona ulienda kupigwa kofi?
Yeah, what happened?
Akuelezee words zenye zilitoka kwa mdomo.
Just immediately before, yani just before the slap ulisema nini?
Eh, before the slap.
Sasa mbona nirudie kitu iko kwa video?
Akumbuki?
Si ati sikumbuki.
Akumbuki kabisa, ukumbuki.
Imagine I can't just slap you.
Nakumbuka, but
Siwezi tu kupiga kofi.
Huyo dem alikuwa amekasirika, pia mimi alikuwa anataka kunipiga, mimi nikasonga kando na kamera.
Wow. But okay, naona kama tunafaa kuunderstand maybe si nature yake
okay, basi, okay,
Ya nani?
ya the lady.
but what does that shows?
Wait. Okay, wait.
It tells the person that you are
Wait.
No, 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 no.
No. Acha nikwambie, maybe hiyo ilikuwa nature yake.
Hapa hivi.
Me what I see ni like I'm trying to kukudirect ama ni kukuambia hii kitu iko hivi hivi na hivi na hutaki kuget.
Yeah, yes bwana.
Unaona? Amejaribu kujituma, anajaribu kufanyia nini but au get. Unaona? Alafu yeye nimekwambia she is very strong kama anapitia shida za familia, alafu bado anakuja mahali huko bado unampatia headache.
Eh, ule dem ni hard.
So she must be so strong. And mimi sijui kama una watu wako na pesa wasumbuani.
okay. Hindra, if you will watch this, I know you will watch. I love you, sawa, and I mean it.
Ah.
So I'm not going to ask for time anymore, but I'm going to ask for a meeting with your aunts and you. If that is possible, then we can start from there. Sawa. Lakini si ati mkuja hapa mkiniattack. Ken hapa anasema
Hakuna mtu amekuata.
Acha tukwambie ukweli. Naona this step yenye unafanya sahi, the first step yenye nilikuwa nimeona umeanza ku make a progress ni ile ulipatana na the other auntie, unaona? Then mi nikaona, nilikuwa najua maybe hata kitu niliuliza Hindra, mbona hajakaa hajaita huyu auntie yake mwingine waongee vitu nini nini, akasema she actually comes kama hata Hindra ajui, unaona? So mi nikasema the best thing ni meet nyi wote wajue wanataka aje, unaona, na yeye anataka aje. Kutoka hapo ndio tujue kila kitu venye ina flow. Lakini si ati ni mtu atoke tu nao akuja asimamishe mapenzi yenu. Hautaki mali yao, si ndio? Unapenda huyu msichana venye msichana anakupenda.
Yes, and because she saw what, like, kuna kitu anaona ndani yangu yenye hata mimi mwenyewe hata nyie hamjaiona. I think that is the reason.
Of course, mimi I can agree to that cause huyu msichana like unajua watu wako na pesa, mimi natarajia kuwa na role na watu wenye wako na pesa, watu wenzao wenye wako na pesa, si ndio? But yeye ame stoop low, like amejishusha tu chini akakunini. Okay, I'm not saying that atu deserve watu wenye hatuna pesa to deserve that. Unaona? But naona the persistence ndio inafanya I wonder like, ama hata si kuwonder, I get amazed. Juu yani hakuna kitu amelack, but yeye kwako ameona tu pure love. Ndio maana tu atakuja tu kwako akuonge, yani anakuja, alikuja mpaka kwako. Niliona hiyo video fulani alikuja mpaka kwako. Naona hiyo ni wasichana wangapi wa nini kaliba huyu msichana watakuja kwa ile nyumba na warithike na kila kitu venye iko. Na msichana mwenyewe ukimsikiza ako na mawazo, anakwambia you need to get out of this. Yani at least ukiwa na msichana kama yule hadi unapata morale ya kujituma. Juu unajua she needs a life, a better life. Hadi unakuwa tu na hiyo morale ya kusema let me work hard at least nikuwe naweza provide. Juu ukweli ni hata mkioana haimaanishi yeye atakuwa anakulipia rent, analipia watoto school fees, anakufanyia everything. Unaona? She's just but a motivation. Yeye ako pale kama motivation kwanza. So mimi I totally support wewe na Hindra mkuwe pamoja. Na hizi vitu zenye unaona mna nini hizo the threats zenye mnapata kutoka kwa auntie yake, vitu kama hizo ni za kawaida. Unaona?
Okay, right now, story na threats, I don't fear the auntie anymore.
Okay, that's good.
And I also don't want to disrespect her.
Okay.
Yeah, I'm just following the law. Okay?
Yeah.
Yeah, juu hata sahi, okay, let me not mention that, itaniletea a lot of money. So guys, discussion hata ifai kukuwa like I'm pushing her away. I'm not. I also want to be with her.
Na ni huwa nakaa hivi chini and I imagine a future with her. Naona ikikuwa bright sana.
Okay.
Okay? Because she's a girl that we can do a lot of things together, sawa? Then okay, I think what is chenye inanizuia ni maybe yani niko stuck hapo in between the past na the future.
Okay.
And I don't know why. Most of the times I tend to ask myself like maybe naweza kuwa okay, let me just talk about her, your mom, okay, our mom.
Okay.
Anaweza kuwa maybe in between. I ask myself a lot of questions because hata juzi after detective kuniangalilia namba yangu, I got her as one of the people wenye amekuwa kini track. So me, I'm dealing with a lot of issues, sawa? And that's why most of the time people don't understand me. They feel like, ah, this boy, hata mi ningekuwa hapo ningemslap.
But for me, lakini for me I totally understand you juu we share a lot. Like kama hiyo ya detective pia uliona hata mi natafuta juu si uliona juu ni kama wame realize like we nowadays tuna spend a lot of time together.
And the threats si ati ni kwangu peke yake, zimekuwa zikikam. Hata Ken muulize, amekuwa akipigiwa na unknown numbers. Tukikuja napata the same number imenipigia, unaona? So unajua watu wameona tu zile video mbili, sawa, but they don't know what always happens daily.
Yeah.
Okay, niko na messages mingi hapa sana naweza oneshana, but I don't want to do that because nilishaenda nikareport na wakaniambia what to do, unaona?
Yeah, that's yeah, itakuwa yeah.
Vitu ni mingi sana. Then sometimes pia najiulizanga, why me? Sawa, niliapply job juzi, let me not use the word rejected, but I was not given a call back. Okay, the other day, kile kipindi ya nyuma, I also went for an interview. Okay, unaona saa vitu kaa hizo zina happen.
But I guess kuto qualify kufanya kazi fulani, that's totally normal.
So
But I know ni challenge juu una mahitaji na kuna vitu mingi unataka zifanyike kwa maisha yako. And venye mi hukuambia kila wakati, ukiwa na kitu yenye unaona mi naweza saidia, just talk to me, like we share a lot of things. Unaona? But ikifika ni time yenye mnaongelea na huyu msichana specifically, so because we were here actually to speak about the girl, ukifika usianze kukumbuka hizi vitu zinakufuata. Okay, zinafaa kuwa at your fingertips, unafaa kujua kuna hii na hii inaweza happen kwangu nini nini, but again usifanye zikuwe kama hindrance, yani zikuwe kama kitu inakuzuia kufanya vitu zingine kwa maisha. Unaona? Mi hadi nilikuwa nasema Hindra anasoma, si ndio?
yeah.
Hajamaliza shule, so probably she needs time kumaliza shule, si ndio? Na you saying yes kwake ama you coming to terms, mwelewane, mseme now we shall start a family, because si ati mnaenda kuanza familia sahi. Bado mko na ile, unaona, the time between nyinyi, yeye kumaliza shule na yeye kujipanga in life itachukua a time, yani a lot of time, unaona? So at least maybe anataka tu akuwe assured like you will be there, unaona? So akikuja, eka hii mambo ingine aside. I'm not telling you to be careless, but eka vitu zingine kando. Sema aje, msupport emotionally juu for now unajua ni vizuri kujielewa. For now the only support unaweza patia ule dem ni ile emotional support, na at least trying to fix her day, like akiamka tu asikuwe na fikira mingi, umeona? Then mkikuwa wewe na yeye mnaweza panga vitu venye hata watu wataelewa. Like for instance, maybe alikuwa na mention, kuna vitu alikuwa na mention, aliniambia there's a possibility that she might go back to the UK, anaenda kufanya some transactions na anafaa ku transfer from my, kuna vitu alikuwa anaongelea tu mingi, but again anafaa kuenda. So akienda anataka tu kukua assured before hata aende, anafaa kukuwa assured, aseme aje, nikienda pale nitakuwa najua Faustine ni ndio wangu wa maisha, ama naenda tu nikiendanga. Yani anataka tu kukua sure kama akienda anafaa kujua ameacha mtu nyuma, umeona? So vitu kama hizo anaweza enda pale hivyo, alafu with time hizi vitu zita fade, na by the time anarudi atapata wewe umejipanga, ama akiamua Bado nyinyi mnaweza enda nyinyi wote. Unajua hujui Mungu anaweza kufungulia mlango ujikute pale na you can fix your things huko.
Okay, let us do this. Sawa. Acha tusiongee sana. Ken siku hizi amekuwa Ken, say something.
Ndasema kwa video yangu.
Utasema kwa video yako.
So actually, I want to ask you a question. What's going to happen from this moment that tumeongelea hii mambo? Hebu tuambie the kind of steps utachukua.
The kind of steps.
Yeah.
Si nyinyi tu ndo mbona mnaniambia usiweke mambo yako online.
As in, kwa ufupi tu.
Okay, kwa ufupi,
Ama imekuimpact aje?
I'll not let fear distract me from following my heart ama doing what I love. So I think I'll choose a step to fight for this love.
Okay. Okay. She offered an apology. Do you accept the apology?
Apology yako ni slap.
Yeah, she was very sorry, by the way.
Hafai kuwa sorry, hafai kuwa
But okay, unajua tulitumwa. So she was very sorry. She knows si kitu poa ya kufanya kitu poa, na angetaka sasa, naona hii ni ile tu una accept, but she needs maybe a meet up we na yeye muongee, mjue venye mtafanya nini, mtafanya maneno yenu, unaona. But she was very apologetic, na so I would want to hear your reaction kwa hiyo apology yake.
Mi nimemsamehea and I don't have any, sina vikwazo ama vikwamizi hapo katikati.
Okay.
Sawa. For me, I've forgiven you, Hindra, but it was not a good thing to do. Yeah, it was. Juu hata mimi I cannot slap her. Hata kama amenikosea aje.
Sasa sio itakuwa umeanza violence, domestic violence.
And yes, okay? I cannot do that. So even if it was because she cared about me, hakuwa anafaa kufanya hivyo.
Okay.
But si ati nimehold kitu against that.
So you let that to the past.
Yeah.
Tell her something good.
Ha, I love you.
Yeah. Oh, come on. Be a gentleman. Iweke vizuri, like she feels it wherever she is.
I would like to have kids with you.
Come on, stop that.
I would like you to be the person that I wake up next to. I was singing. Okay, to Hindra, I want to see you. I think that's it. So maybe after that, tutajua zaidi what will happen next.
So guys, kitu naweza sema ni nimefikisha information nilikuwa nimetumwa na Hindra, so it was not something that nilijiambia ama nikakuja nikaingilia. I've been always careful with matters to do with love, actually when it comes to my brother. Kuna vitu zenye lazima afanye peke yake, si kila kitu ana seek for help ama nini nini. So for instance, he never sent me. Ni Hindra alinipigia simu, alipigia Ken akaniambia, akaambia Ken I should come with him. Kuna kitu anafaa kushare na sisi. Tukaenda, then akanituma. So kunituma nimefikisha report, alafu sasa naona reaction yake si mbaya. So maybe mtapigiana simu kama actually nadhani sahii ni kama utampigia kama unaweza, alafu umwambie mpange vitu zenu chini ya maji mali hatujui, alafu mtajua venye kila kitu kingine itafanyika, si ndio?
Guys, thank you so much for watching. Hapo kuna kitu nataka kusema. Time has gone.
No, you are
Nataka pia utembea muda lala huku. Vitanda ni mingi. Ken kwake kuna bed, kwangu kunayo. Anyway, guys, I'm so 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 happy for every one of you. Yeah. So just keep on supporting us. And Ken akona channel, visit channel yake, subscribe. Do you want a channel?
Yeah, probably, but after I've learned a lot from you. For now, I'm actually not ready. And maybe acha kwanza unionyeshe venye kazi inafanya. You know, people don't just start things because Ziko hapo kuanza.
Yeah, sure.
Yeah, I trust you.
I have a big following on TikTok that I garnered just in few months. Now I think I should now start being full, I'm going fully into that. So watu wangu wa TikTok mko hapa, thank you so much for the 15,000 followers. Alafu kuna wenye nimeona wameni reach out wakiniambia they have stories, they have life stories that wanaweza taka kushare na mimi because they think I'm doing a good work. So if you also have a story, call my number, okay? I'm going to come, we're going to strike a meeting, sit, talk about your story, and utasaidika through the comments, na utasaidika pia through people watching us, ndio?
Yeah.
So guys, thank you so much for watching, and I believe we are going far. Sawa. And I'll marry Hindra if that is what you want. Thank you guys for watching. See you on my next video.